Hata tukatoa zaidi ya milioni 5, milioni 7 tukatoa kwa CRB. Leo kuna Hustler Fund Kenya. Nikiongea na wewe, zaidi ya wananchi milioni 4 wanafaidika na Hustler Fund. Nilisema utapata mkopo bila ya wewe kuwa na title deed ama logbook, na leo zaidi ya wananchi milioni 4 wanaendelea na Hustler Fund. Hiyo ni moja nilisema. Nilisema vile vile tutashughulika na mama mboga, tuhakikisha kwamba anafanya biashara mahali kuna heshima, mahali kuna maji. Leo tunajenga soko karibu 240, 87 soko 87 zinajengwa hapa Mlimani, zingine zimeisha kama ile ya Karatina hapa. Ukimuuliza mjumbe wa Mathira atakwambia iko tayari. Kesho mimi naenda kuanzisha soko ya milioni 300 pale Nanyuki Town, na soko zingine nyingi na kazi nyingine nyingi. Kwa sababu hiyo ndio nimekueleza ya kwamba imenichukua muda nifike hapa, miezi 6, lakini kuna sehemu zingine imenichukua muda mrefu zaidi. Lakini ya muhimu sasa niko hapa na niko na report card, mahali barabara za Mau Mau zimefika, mahali barabara zingine zimefika, ni nini nafanya kuhusu kahawa, ni nini nimefanya kuhusu chai, ni nini nimefanya kuhusu maziwa, ni nini ninafanya kuhusu kuunganisha wananchi na stima, soko, affordable housing na kazi zile zingine zote. Uliza, kwani huna mahali pengine pa kwenda?
Mheshimiwa Rais, unajua samahani. Mheshimiwa Rais, unajua sababu ya niulize hilo swali ni kwa sababu ni kulingana na zile kura ambazo ulipata mlimani huku Mount Kenya. Kiwango cha kura ambacho ulipata huku Mount Kenya na vile ulikuwa umezoea kuja awali, hiyo ndio inaleta hili swali lote. Umetaja mambo ya soko, Mheshimiwa Rais, ulipokuwa Meru Januari 2024, uliwacha umeahidi kwamba soko 9 zitajengwa Meru. Mpaka sasa, Mheshimiwa Rais, ya Maua ndio ilianza just the other day, katikati ya huu mwaka. So ya Kianjai ulisema umeiongezea milioni 100 ikafika milioni 150, haijaanza. Mheshimiwa Rais, ulisema Nithi Bridge, yeah, imeanza juzi.
Unasema haijaanza? Hiyo ya Kianjai unasema haijaanza? Mimi na wewe twende kesho tuone kama imeanza ama bado.
Twende
Ya Kianjai, I will challenge you because nilienda Kianjai nikaambia watu wa Kianjai hii soko ambaye it is proposed ni ndogo, mimi nitaenda niwaongezee pesa.
twende, mimi na wewe. Ndio.
Saa hizi tunajenga soko ya milioni 250 Kianjai na contractor yuko pale.
Milioni 100.
Mimi na wewe tukienda leo, and I want to challenge any media house waende waangalie kama inajengwa.
Na Mheshimiwa Rais,
Mheshimiwa Rais,
Na soko zingine 9 zinajengwa Meru, ongoing as I'm talking to you.
ulisema Nithi Bridge, Mheshimiwa, ulisema, yeah.
So umesema soko, nimekueleza, na sio Meru peke yake, soko 87 zinajengwa in every part of this mountain.
Mheshimiwa Rais.
Nimekuambia hii ya hapa Karatina iko tayari. Soko ya mi naenda kesho, soko ya Naro Moru inaendelea kujengwa almost 40% inaendelea.
Swali lenyewe Mheshimiwa ni timelines, ulitupea siku ngapi? Ulipokuwa Meru ulisema mwisho wa mwaka wa 2024 hizo soko zitakuwa zimeisha.
Sasa unaona you are shifting the goalpost. Ulisema soko haijajengwa, sasa umesema inajengwa lakini haijaisha.
No, I'm not shifting. Zingine hazijaanza, zingine hazijaanza, Mheshimiwa Rais.
Sasa wewe bwana, sisi tutaongea.
Fair enough.